To the populace is service to God. If there is no satisfaction in the services we offer our brothers and sisters, then we have failed to offer the services to God who created us in his own image and likeness. And that is why even in today's gospel, tunaposikia Yesu akisema kwamba amri anaotukumbusha hapa ni amri ya upendo, kumpenda Bwana Mungu kwa moyo, roho, akili na nguvu zetu zote. Hivyo tunaona ya kwamba, so when we talk about these four things, there is the involvement of the heart, the soul, the mind, and the strength that God puts in us. And that encapsulates the whole human person. Nothing is left. Get rid of the heart, get rid of the soul, get rid of the mind, and get rid of the physical and the spiritual strength that God has given us. There is nothing that remains in a human person. God is Lord.
All the time.
Hakuna kitu kinachobaki. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni tuweze kumpenda Mungu kama tulivyo. Na anasema kwamba there is another one that is being intertwined with the love of God, na anazungumzia kuhusu upendo kwa jirani. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Na hivyo tuone ya kwamba hizi amri anazozizungumzia ndizo zinazotupa msukumo ya kwamba if at all we can be able to fulfill the love of God and the love of the neighbor, then there is nothing else that we need. Kama Ruto na Gachagua wangekuwa marafiki wa kweli, hatungeshuhudia tuliyoshuhudia.
Ilitendeka. Ni kweli.
But because sisi kazi yetu ni kuvalia kinyago, wakati ambapo tunatafuta vyeo, sisi ni marafiki chanda na pete. Na saa hizo hata ukaongea matope, watu watakupigia makofi, unaongea matope. Because what are we looking for? We are looking for positions. And that is the irony of the human person. The same irony we see in the political arena is the same irony that we find also in our churches. We pretend to love each other. Na hii inanikumbusha maneno ambayo yalisemwa na Shakespeare. Na akasema kwamba pretend to be the greatest friend of the man you hate most. So we pretend to be friends while in the real sense we hate each other. We do not wish each other well. But for how long are we going to live in such a pretense? Time is coming wakati ambapo tutajulikana nani ambao waliishi wamevalia kinyago wakati ambapo hatukutakiana mema katika safari hii ya wokovu. And that is why I thank God each and every day kusema asante Mungu kwa sababu ulijua mwanadamu anahitaji kuwa na mwanzo na mwisho wake. Because the time of reckoning will come. Doesn't matter for how long you are going to disparage the names of others. Doesn't matter. Continue doing so. Lakini tunajua kwamba hata wewe hata mimi sitaishi milele yote. Tunaweza wasema wenzetu, tunaweza taka kuanika wenzetu kwa yale ambayo yamo katika kichwa chako ama kichwa changu, tukidhani ya kwamba we are doing this service for God. I'm telling you, that is a service for the devil. Because when you are doing an evil to your brother or your sister, there is no love. And if there is no love, then we are pretending to love each other. Na tunaambia wengine tusalimianeni za hewani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ujinga. Ni ujinga ambao tunapaswa kutoa. Live a life that you will never regret tomorrow, even before God. Unaposimama na kudhihirisha wewe na mimi tuliishi na tuliendeleza upendo wake Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Kwa nini Yesu hakuzungumzia tu upendo wa Mungu peke yake? Kwa sababu alijua kwamba hatuwezi tukasema tunampenda Mungu ila hali tunamdharau jirani, Sisi tutakuwa ni waongo. Soma barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane mlango wa 4 aya ya 8 inayotuambia kwamba it is time that we should be able to overcome lies that we tell each other so that we can stand for the truth and defend that truth. God is good.
All the time.
You know, kuna huyu jamaa nilikuwa nawaambia ambaye walikuwa ni wapinzani wakubwa sana. Walikuwa wameweka duka, kila mmoja, huyu ameweka duka ng'ambo hii ya barabara na mwingine ng'ambo ya chini ya barabara. Na sasa kila mtu aliyepata mteja aliangalia mwenzake upande wa chini ama upande wa juu, na akataka kumwonyesha kidole, nimepata mteja. You know, kukejeli, kudunisha. Na kwa sababu ya hili jambo ambalo liliendelea, hamuonyeshi kidole kwa sababu anampa salamu, la, lakini ni asikie ukuiguo ndakiona mundu, utasikia hivyo. Kwa hivyo hawa waliendelea hivyo, na siku moja mmoja wao akatembelewa na malaika kwenye ndoto, na akaambiwa kwamba nimetumwa na Mungu na nimeelezwa kwamba nikwambie, omba chochote na Mungu atakutimizia, na anapokutimizia atamtimizia mwenzako mara ngapi?
Mbili.
Ushaiona mtu ameweka duka ya sukuma na nyanya na tuviazi karibu na wewe, ukaanza kuona ya kwamba wateja wako wameenda, ha? Unaanza sasa, angalia, watu hawezi kutaka wengine wafaidike. Aliona nimeweka hii tena na yeye amekuja kuweka hapa. Utapata wako. Mshukuru, mwambie karibu dada yangu ama ndugu yangu, wacha tufanye hii biashara. Kila mtu anajitafutia, si ndio? Hauibi kwa mtu. Na ndio huwa inanifurahisha nilipoenda kubariki kule sokoni, ungeona watu na mtu kabisa dogo amewekewa hapo, huyu ameweka hii, huyu ameweka huyu, na kuna vita. Kama zipo ni sawa, watu watajua venye wataishi huko mbeleni, lakini tunaambiwa kwamba mtakie mwenzako yaliyo mema, na unapomtakia yaliyo mema, hata Mungu atakubariki na hayo mema. Na huo ndio upendo wa kweli. Shida yetu ni kwamba tunakuja hata kanisani, lakini tumejaza chuki ndani ya roho zetu. Ndipo unaanza kuuliza, what is all this? You know, last Sunday nilisikia unafiki ambao una wanadamu. Bartimayo kipofu aliyekaa kando ya barabara akiomba msaada, lakini aliposikia ni Yesu wa Nazareti anayepita, yeye hakusema Yesu nisaidie, lakini alisema kwamba Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kwa sababu alijua ni nani anayeweza kusambaza huruma yake Mungu Mwenyezi. Alitafuta huruma ya Mungu, na wakati ambapo anatafuta huruma ya Mungu, watu walimwambia nyamaza, you know, nyamaza. Wanafuatana na Yesu, lakini hawajatambua ni Masiha huyu aliye kando ya barabara ambaye ni kipofu. Tunaona ya kwamba upofu wake ni wa macho, lakini sio wa roho, kwa sababu alitambua huyu Masiha ambaye anapita, na ndipo akamuita mwana wa Daudi unirehemu. Na wakati ambapo Yesu alisimama, kwa sababu hii sauti imepazwa hata juu zaidi, akasimama akasema, muiteni wale wale, you know, wale wale unafiki wanamwambia jipe moyo ndugu yangu, inuka, anakuita. I'm sure hata wengine walitaka kumshika mkono ili wampeleke kwa nani? Kwa Yesu. Tunaambiwa kwamba aliposimama alitupa lile vazi, that life must change from now henceforth. When you encounter Christ, life has to change. Have we changed after encountering Christ, or we are still the same same people ambao mdomo?